Ndio utakatifu. Sasa hapa nimekupa tu picha, lakini kuna mambo mengi Mungu anayapenda. Mungu anapenda kuhubiri Injili. Haleluya. Mungu anapenda kumwimbia. Mungu anapenda kuwajali yatima na wajane. Mungu anapenda kutoa sadaka. Mungu anapenda kutoa zaka. Mungu anapenda kutoa nini? Mungu anapenda kujishughulisha na mambo yake. Hayo yote ni mambo anayoyapenda. Mtakatifu anajihusisha na mambo hayo. Amen. Lakini Mungu anachukia mengi. Ukichukia mambo ambayo Mungu anayachukia, Biblia inasema kwamba wewe sasa unaitwa mtakatifu. Swali, ukijipima hapa unajiona umo haumo? Kumbuka lengo la somo na kufundisha somo kwa malengo mawili. Jambo la kwanza, uwe mahusiano mazuri na Mungu wako. Jambo la pili, uende mbinguni. Nikifundisha baada ya haya, Yesu akirudi leo, na kuomba Yesu usiniandikie hukumu wa hukumu mwenyewe watu wako. Bwana atusaidie sana. Yaani hapo wewe mwenyewe jehanamu inakuhusu wewe na akili zako. Lakini ninayafundisha haya kwa kutazamisha kitabu cha Waefeso, kanisa la Efeso ambao tumejifunza mwanzoni. Na hili kanisa tumejifunza kwamba lilikumbushwa wapi limeanguka. Na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kama kuna mahali unaona kuna mahali umeteleza, huu uwe mwanzo upya wa kujenga maisha matakatifu, na huo ndio utukufu wa Yesu. Kama unanielewa, hebu mpe Yesu Kristo makofi mengi ya ushindi. Jambo la pili la utakatifu. Utakatifu ni nini? Kumbuka hapo nakupa utakatifu ni nini? Utakatifu ni kutokupenda maisha yako mpaka kufa. Yohana, waraka wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2 hadi wa 15. Yohana wa kwanza 2, waraka.
Waraka wa kwanza wa Yohana 2:2, Biblia inasema, naye ndiye kipatanisho kwa dhambi zetu.
Ndio. Waraka wa Yohana ngapi?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2
Mstari wa 5, wa 15.
mstari wa 15, Biblia inasema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo katika dunia.
Ndio.
Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake.
Asante sana, inatosha. Msipende dunia wala yaliyomo ndani. Kumbuka utakatifu, nafundisha somo la utakatifu. Sasa utakatifu ni nini? Jambo la pili ni kutokupenda maisha yako mpaka wapi? Mpaka kufa. Sasa hapa anatuambia msipende dunia wala mambo yaliyoko ndani. Naomba niangalie kitabu cha Ufunuo. Ufunuo ile sura 12 na mstari wa 11. Soma na hapo. Naomba tusome maandiko mengi. Ufunuo.
Ufunuo 12:11, Biblia inasema, nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Sawa. Ndio. Nao wakamshinda kwa neno la wale ambao wakupenda maisha yao mpaka wapi? Sasa utakatifu ni kutokupenda maisha yako mpaka. Sasa utaniambia kutokupenda maisha yako kivipi? Watu wa Mungu, Bwana asaidie sana. Huwezi kuamini, yawezekana hapa kanisani kuna watu wanaongwa. Natoa maji. Hapa kanisani kuna watu wanafanya nini? Wanaongwa. Na anazungumza kabisa, nafanyaje sasa nilikuwa sina mtaji. Bwana asaidie sana. Anaona bora uokoe maisha yake apate nini? Mtaji. Ni binti anatamani awe na biashara nzuri, anakutana na kijana akamwambia, nikikupa hii hela nitakufungulia mtaji. Bwana asaidie sana. Lakini pia kuna watu wanatamani kuinuka kiuchumi, wanadhulumu. Bwana atusaidie sana. Anadhulumu watu ili mradi tu maisha yake yapande kiuchumi. Bwana atusaidie sana. Mimi nawatazamisha apande fedha, ainuke, anadhulumu watu. Bwana atusaidie sana. Lakini kuna mtu hana mpango na kazi ya Mungu. Bwana atusaidie sana. Ninapozungumza hapa kupenda maisha, kuna vitu ambavyo mtu anaona nikifanya hivi nitajiokoa. Lakini kuna mtu anaumwa, anasema nimeombewa mara nyingi, Bora tu niende kwa fundi nikakanyage mafuta. Bwana atusaidie sana. Hiyo yote ni kutafuta kujiokoa. Lakini kwa mujibu wa maandiko yanasema hivi, wale ambao hawakupenda maisha mpaka wapi? Bwana atupe neema tusijionee huruma kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama tunapita kwenye maisha magumu ya namna gani, lakini tusimame na Yesu wetu huyu huyu. Bwana tusaidie. Tatizo kinachotuumiza, tatizo kinachokula utakatifu wetu na kinachotuondoa mbele za Mungu na kinachomuondoa mtu mbele za Mungu ni ile hali ya kujihurumia. Bwana atusaidie sana. Petro anamsaliti Yesu baada ya kale kamama kumwambia kwamba na wewe nilikusikia ulikuwa miongoni mwao. Petro anaona baada ya kumuua Yesu na uawa mimi, anasema huyu simjui. Ni ile hali ya kutetea uhai wake. Bwana atusaidie sana. Lakini maandiko yanasema wale ambao wakupenda maisha, utakatifu ni kutokupenda maisha yako mpaka kufa. Ninaelewa kwamba unatamani na wewe uvae kama wanavyovaa mabinti wengine mtaani. Bwana atusaidie sana. Unatamani na wewe ule kama wanavyokula wengine. Ni mabinti wako kwenye vyuo wanasoma. Unakutana watu wengine wakati mwingine huko chuoni wanaendesha vigari. Alafu ananiambia nimepewa na mpenzi wangu, natamani wafike maisha namna hiyo. Lakini kwa mujibu wa maandiko anasema kwamba wale watakatifu ni wale ambao hawapendi maisha yao mpaka kufa. Bwana atusaidie sana. Kwa wakati mwingine kubali kupita katika dhiki na katika taabu na katika ugumu, na hivyo ndivyo watu wengi tulivyoishi. Biblia inasema hivi, watu wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo Yesu wataudhiwa. Mtu akipenda dunia, kumpenda Mungu hakumo ndani mwake. Mtu akitaka kunifuata, ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake anifuate. Alikubali kuacha enzi akazaliwa kwetu. Bwana asifiwe sana. Hiyo yote hali ya kuacha enzi, kuacha mbingu, hiyo inatupa sura na picha kamili kwamba wakati mwingine tunaweza tukapita kwenye dhiki kwa ajili ya utukufu wa Yesu. Haleluya. Shadraka, Meshaki na Abednego walipita kwenye majaribu mengi sana. Ningelikuwa natoa somo la Shadraka, Meshaki na Abednego ungeshangaa. Walijaribiwa katika hali nyingi, lakini wao wakasema haiwezekani, sisi hatutakula chakula cha anasa, hatutakula chakula chako, lakini sisi tupe maji tu na mtama. Hilo ni somo kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Wao wakakubali kula maji na mtama, lakini Biblia inasema pamoja na hayo afya zao zikawa bora kuliko afya za wale watu. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, ukatae mabaya kwa jina la Yesu Kristo, lakini Mungu akutafutie kazi, akutafutie maisha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakatifu. Biblia inasema kwamba watakatifu watu wangu, hata wanaonekana ni wajinga, lakini hawatapotea. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Japo pita kwenye moto hautawagusa, watapita kwenye maji mengi hayatawagharikisha. Mtu wa Mungu ana ahadi, wanapopita kwenye hawatapotea. Haleluya. Bwana atupe neema. Wewe ukiamua kuyaonea maisha yako huruma, yaonee, lakini kuna mambo mawili utakayoyapoteza. Jambo la kwanza, utapoteza mahusiano yako wewe na Mungu. Jambo la pili, utapoteza, amen, mbingu. Yesu akirudi motoni. Bwana atusaidie sana. Hakuna jambo baya, yani bora hata Yesu atolewe kama anakuja leo wala kesho, lakini mahusiano kati yako na Mungu ndio mabaya zaidi kuliko vitu vingine. Sasa nataka niongelee kidogo mahusiano ya Mungu na mtu. Mahusiano ya Mungu na mtu, kwa mujibu wa maandiko, Biblia inasema kwamba mtu akiniheshimu nitakuwa mwaminifu kizazi chake cha tatu, cha kwanza mpaka cha nne. Yaani wewe unaweza ukakaa hapo unaona bado Mungu hajakubariki, lakini Mungu anapomtazama kijana wako anamuona ni mtawala hatari. Mungu anapomtazama binti yako anamuona ni mtawala hatari, maana kuna baraka yako unatembea na hiyo. Ngoja nikwambie tabia ya Mungu. Mungu alimwambia Ibrahim, nitolee sadaka mwanao, usinizuie, nitolee sadaka. Mungu Ibrahim akasema hapana. Jambo lililomfanya Ibrahim abebe kuni aende mpaka porini atafute nini, atengeneze madhabahu, si kwamba Mungu alikuwa ajui kwamba Ibrahim hawezi kumtolea au atamtolea. Ni mashaka ya Ibrahim. Si unanielewa? Ni mashaka ya nani? Ya Ibrahim. Basi Ibrahimu alikuwa anajiuliza, Mungu aliniahidi kwamba atanipa watoto ambao ni kama mchanga wa nini? Wa bahari. Leo hii mke wangu ana miaka 60, Mimi ndo naelekea kwenye 80. Bwana atusaidie sana. Mtu wa miaka 60 hapa simuoni kanisani kwetu. Bwana atusaidie sana. Mbona namwangalia mama Ana? Mbona mdogo simuone mwili? Bwana atusaidie sana. Ibrahim anaona hivi. Lakini anasema ndo haka haka nimekapata ukubwani na kenyewe nikatoa nikae tena miaka 60. Akawa na mashaka. Mungu akamwambia nitolee. Ibrahim akasema lakini kwa kuwa Mungu ni Mungu aliyenipa huyu mtoto atanipa, atamtolea. Baadaye akilala kuja kufika saa 8 za usiku anaamka tena. Anasema nikikatoa tena nitamaliza miaka mingine 60. Bwana asifiwe sana. Anakubali, anakataa. Anakubali, anakataa. Mungu akamwangalia. Lakini kama Mungu angeliona ni moja kwa moja nikisema atatoa, Mungu asingemsumbua kwenda mbali. Kwa Mungu akabaki akusubiria asumbuke. Bwana asifiwe sana. Ibrahim akafunga safari, akaondoka kwenda porini, kakata kuni, kafanya nini, katengeneza mazao. Hivi Mungu alikuwa juu. Lakini Mungu alichokuwa anakiangalia ni yale mashaka yaliyokuwa anacheza ndani ya nani? Nitoe nisitoe, nitoe nisitoe, nitoe nisitoe, nitoe nisitoe. Sasa alipochukua maamuzi ya kwamba hapana, nilitoka mbinguni sina kitu, nitarudi sina kitu. Hata huyu katoka kwa Bwana. Akiamua kunipa sawa, akiamua kuwa mwongo sawa, ngoja nimchinje. Ananyanyua mkono kuchinja, si maamuzi yametokea sasa? Si mnanielewa? Yaani sasa yametokea kwamba hapa nachinja. Alipofanya hivi kuweka kisu, Mungu akakamata mkono. Biblia inatuambia akakamata mkono. Biblia inatuambia kwamba akamleta nani? Ng'ombe. Lakini sio kumleta, alikamata mkono, malaika wa Bwana alishika mkono usimalize. Kwa hiyo Ibrahimu anataka kupeleka, anasikia mkono hauendi. Alafu anasikia sauti inamwambia kwamba tazama hapo pembeni. Kutazama akasema usimchinje, kuna jaribu ikaishia hapo. Bwana atusaidie sana. Sasa kitu kinachotupeleka sisi ama kinachowapeleka watu wengi kwenye uangamivu na kupoteza kiwango chao cha kumpenda Mungu na utakatifu ni hali ya kujionea huruma. Kwa jina la Yesu Kristo na kuombea hiyo huruma hiyo ndani mwako, kujionea huruma kuondoke kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Usijionee huruma, jitoe moja kwa moja kwa Yesu Kristo, kwamba mimi nimepata sawa, nimekosa sawa, nimeinuka sawa, nimekosa sawa, lakini siwezi kuathiri kiwango changu cha utakatifu. Haleluya. Utakapofanya hivyo utamwona Mungu anatembea juu yako. Mara moja utamwona anamleta kondoo kwenye kichaka, alafu utamkamata, utamchinja, utamtolea Bwana sadaka. Haleluya. Kwa hiyo maisha matakatifu, amina, ni kutokupenda dunia mpaka wapi? Sasa mwambie jirani yako kuanzia leo usipende dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu na la mwisho, mambo mengine nitakupa siku nyingine, ni kujizoesha. Andika, ni kujizoesha. Alafu fungua kitabu cha Timotheo sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8, alafu na Matendo sura 24 mstari wa 16. Ni kujizoesha. Tutaishia hapo kwa leo. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 8. Maana ya utakatifu.
Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 7, Biblia inasema, bali hadithi za kizee zisizokuwa za dini uzikatae, nawe ujizoeze kupata utauwa, kwa maana kujizoeza kupata nguvu za mwili kwa faa kidogo, lakini utauwa hufaa kwa mambo yote.
Ndiyo. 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 Asante sana.
Yaani unayo ahadi ya uzima wa sasa na ya ule utakaokuwa baadaye.
Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kujizoeza kupata nguvu za kimwili kunafaa kidogo, kunaondoa sukari, sawa, kunaleta kuwa strong na kunaondoa sumu mwilini na kadhalika. Lakini kujizoeza kupata maisha ya utauwa kunafaa kwa mambo ya sasa na mambo yajayo baadaye, yani uzima wa milele. Kujizoesha, mwambie jirani yako kujizoesha. Sasa kujizoesha ni hivi, mara uko kwenye ibada, amen, huko kwenye maombi, huko kwa wamama, huko kwa vijana, huko kwenye kambi, huko kwenye semina, huko unafunga, unaamka usiku unafanya maombi. Huko ndiko Fanya zoezi la kiroho. Mtakatifu yeyote apishane na hivyo vitu. Mimi sina shida ya kukupima wewe kiwango chako cha utakatifu. Bwana asifiwe sana. Ninakupima namna ambavyo una respond kwenye habari ya mambo ya kanisani. Bwana asifiwe sana. Hicho tu ni kipimo tosha. Namna unavyohudhuria maombi, unavyohudhuria. Naonaga wana maombi hapa, naonaga wamama wakati mwingine unaingia kanisani, jana Jumaa walikuwa wanatokota, mwingine yuko nyumbani kwake anashughulisha na vitu vya nyumbani kwake. Sina shida, najua huyu ninaye kanisani lakini garasa. Sio ni ya Mungu. Najua. Lakini mtakatifu hauna shida naye ya kupambana naye. Huyu mtu mwenyewe anajimiza, anajiambia, anajikemea, anajionya, anajipiga mpaka makofi. Bwana asifiwe sana. Maana huyu ana tabia ya kiungu ndani na ana sauti, ana dhamiri inayohukumu, inayosema, inayomwelekeza cha kufanya. Ndio maana tunasema ni tabia ya kujizoesha. UTAKATIFU ni kujizoesha. Bwana asifiwe sana. Huo ndio utakatifu. Mtakatifu ana mazoezi ya kiroho. Anaamka usiku, anapiga maombi, anaombea watu wengine, anaombea wagonjwa, anapiga injili. Utamkuta kwenye magari madaradara anahubiri, nasema Yesu ni Bwana, haleluya. Utamkuta kanisani yuko kwenye pembe kama ile anatokota, anaomba mapema saa 2 kashafika kwenye maombi, anaomba, anamtafuta Mungu, anafunga, ana maisha matakatifu kwenye huduma mbalimbali kanisani, yeye yuko kipaumbele. Huyo ndio mtakatifu. Kujizoesha. Ngoja nikwambie vile nilikuwa nawaambia watu fulani jana, wakemea, nikamwambia sikiliza, hawa vijana mnaona wanafanya ibada kwenye kwaya, wanafanya kwaya, alafu ninyi mnasema hamna nauli za kuwapa. Kuna mtu nimkemea jana, oh, mimi sina nauli za kumpa huyo kijana, mimi naona abaki. Nikamwambia nini? Mwache ajifunze mambo ya kidunia. Wewe kama unaona kuimba kwaya ni kubaya, mwache ajaribu singeli. Wewe si unaona kumpa hela mwanao aende kwenye mambo ya Mungu unaona shida, mwache ajizoee singeli. Singeli hata omba anachukua mwenyewe, anaenda mwenyewe hata kuomba hela. Iko wapi? Wewe hatuende, unamwona naye yuko hivi. Anaenda, yani hiyo aombi, ataenda mwenyewe, hapa ndo anaombwa. Sasa ninyi wazoeshe. Kumbuka mtu tabia huwa anajizoesha. Wale wanaovuta unga, Bwana asaidie sana. Wanaovuta unga, ninyi mnadhani wanaanzaga tu. Wale wanajizoesha, anaanza anaonja. Baadaye wanaopenda dance, anaanza anaenda kuhudhuria, anakaa ameshika hivi mikono anaangalia. Makahaba na wengine wanaanzaga wanaonja, uongo kweli? Baadaye inakuwa nini? Ndio maana Biblia inasema utakatifu ni kujizoesha. Kwa jina la Yesu Kristo, anza kujizoesha. Haleluya! Anza kujizoesha maombi. Anza kujizoesha kufunga. Anza kujizoesha kuabudu. Kama haujizoeshi hivyo vitu, nataka nikwambie kuna atakaye kukaribisha kwenye mambo yake hata kusukuma, utaenda mwenyewe, maana umeanza kujizoesha kidogo kidogo. Umeanza kujizoesha kidogo kidogo, wanawake na wanaume. Bwana asifiwe. Wewe anza kujizoesha. Umeanza kujizoesha kidogo pombe na ulevi kidogo kidogo, wewe jizoeshe. Bwana atusaidie sana. Umeanza kujizoesha kidogo kuchakachua na kufanya vitu vingine, jizoeshe. Ukinogea unahamia. Lakini Biblia inasema watakatifu wanajizoesha. Kujizoesha kupata nguvu za kimwili kwa faa kidogo, lakini kujizoesha kupata mambo ya utauwa kwa faa kwa mambo yote. Yaani una uhakika wa mambo ya sasa na yajayo baadaye. Kwa jina la Yesu Kristo, aliye na Yesu hawezi kusumbuliwa na mizimu na mapepo na mizimu ya ukoo, maana huo ni uhakika wa maisha ya sasa. Aliye na Yesu Kristo